Inang'oa nanga na taarifa kuhusiana na hali halisi kuhusu ugonjwa wa hatari la korona, ambapo idara ya afya imedokeza kwamba visa vya maambukizi vimefikia 32,118 hii leo siku ya Jumamosi, baada ya watu wapatao 355 kuweza kubainika kuwa wana ugonjwa huo wa korona. Na haya yanajiri baada ya sampuli 5724 kuweza kupimwa katika saa 24 zilizopita. Katika visa hivyo watu wapatao 339 ni watu kutoka hapa nchini, huku 16 ni watu kutoka mataifa ya ughaibuni, huku 213 wakiwa wanaume na 142 wakiwa wanawake. Hali halisi vilevile kuhusiana na janga hilo ni kwamba watu 10 wameweza kuaga dunia kutokana na gonjwa hilo na kufikisha idadi kamili kuwa 542.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, sampuli 5724 zilipimwa na watu 355 wakathibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha 32,118 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, visa 339 kati ya visa hivyo vya hivi punde ni vya Wakenya, huku 16 vikiwa vya raia wa kigeni, ambapo 213 ni wa kiume na 142 ni wa kike. Wa umri mdogo zaidi ana miaka 2, huku wa umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 81. Visa hivyo vipya vya maambukizi viliripotiwa kutoka kaunti 32. Kaunti ya Nairobi imenakili visa vipya 118, Mombasa na Nakuru visa 25 kila moja, Kiambu visa 23, Kajiado na Migori visa 20 kila moja, huku Machakos ikinakili visa 18. Kaunti ya Lamu imenakili visa 15 na Kisumu, Narok zikanakili visa 9 kila moja. Kaunti ya Homa Bay imenakili visa 7 huku Busia na Bomet zikinakili visa 6 kila moja. Kaunti za Taita Taveta, Kitui na Kericho zimenakili visa 5 kila moja, huku kaunti za Garissa, Uasin Gishu, Murang'a na Kirinyaga zikinakili visa 4 kila moja. Kaunti ya Kisii imenakili visa 3 na Samburu 2. Kaunti za Vihiga, Marsabit, Meru, Kwale, Kilifi, Embu, Nandi, Nyandarua na Tana River zimenakili kisa kimoja kila moja. Jumla ya wagonjwa 18,453 wamepona baada ya wengine 296 kupona katika muda wa saa 24 zilizopita. Wagonjwa 202 kati ya waliopona hivi punde walikuwa wakihudumiwa chini ya mpango wa kuwahudumia wagonjwa wa virusi vya korona nyumbani. Idadi ya waliofariki inaendelea kupanda na sasa imefikia 542 baada ya watu 10 zaidi kuaga dunia katika muda wa saa 24 zilizopita. Purity Museo, Darubini.